Shiriki wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nashukuru Bwana kwa muda ule tumekuwa nyumbani tangu tulipokuwa hapa kanisani, ni kama miezi 3 yapita sasa, na tunaamini ya kwamba Mungu wetu amekuwa mwaminifu kwetu, ameendelea kutuongoza, ameendelea kusimama pamoja nasi, na kwa hivyo siku ya leo ni siku njema tu kuendelea tu kumtumainia huyo Mungu na kuendelea kumuita Mungu pamoja nasi. Na kwa hivyo ni vyema siku ya leo tukaweza kusikiza neno la Bwana kama vile Bwana atakavyotuongoza. Katika kitabu cha Kutoka 14 kuna neno lile tutakapoliona pale katika sura hiyo ya 14, na kukumbuka ya kwamba Mungu wetu anabaki Mungu mwaminifu, na kukumbuka ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye habadiliki, na kukumbuka ya kwamba ni Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Na kwa hivyo ni wana wa Israeli, na pahali pale sura hiyo ya 14 inaongea juu ya wakati wana wa Israeli wamefika ukingoni mwa ziwa nyekundu, you know the Red Sea. Na wamefika mahali pale na wako sasa tayari hawajui ni lipi lingine watakalolifanya. Lakini Mungu mwenyewe anataka kujidhihirisha. Na kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo ni ya kwamba tusisahau. Tusisahau. Na ni kwa nini tusisahau? Sababu ya sisi kusiposahau ni kukumbuka ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Jambo lingine ni kukumbuka ya kwamba Mungu ni mtoaji, na kukumbuka ya kwamba Mungu ni mtunzaji. Kuna mambo hayo matatu yanayoonekana. Jambo la kwanza ni ya kwamba huyo Mungu wetu ni Mungu ambaye ana nguvu nyingi. Mungu huyo wetu ni Mungu ambaye kila wakati yuko tayari kuendelea na hata kutupa yale mahitaji yote tunayoyahitaji. Kukumbuka ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko tayari na hata kuendelea kutulinda. So there is this idea to do with the power of God, there is this issue to do with the provision of God and the preservation of God. Kuna mambo hayo matatu. Na wana wa Israeli walielewa vizuri ya kwamba kuna miujiza mingi iliyowatendekea hata wakiwa katika ile nchi ya utumwa, ya kwamba kuna miujiza mingi inayowatendekea, lakini inafika wakati ambapo wanasahau. Kunafika wakati ambapo sasa hawakumbuki yale Mungu alikuwa ametenda. Na ndio sababu Mungu anafika mahali ambapo anawafikisha mahali pale ukingoni. Na wakati walipofika, tunaona Mungu alitaka utukufu wote ukarudi kwake. Na kwa hivyo kile Mungu anachokifanya ni ya kwamba anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na baada ya moyo wa Farao kuwa mgumu, anafika mahali ambapo hayuko tayari tena kuendelea kusipo wafuata wana wa Israeli. Lakini yuko tayari, anasema, na anatayarisha jeshi lake, anatayarisha magari yake ya farasi, na anakuwa tayari ya kwamba tutawafuata wana wa Israeli, tuwarejeshe hapa ili waendelee kuwa watumwa wetu. Na kwa hivyo tukisoma katika Kutoka ile 14, napenda kusoma mistari michache. Kutoka 14 mstari ule wa 13 kuteremka, neno la Bwana lasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlio muwaonao leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake, kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi yake. Hivyo ndivyo inavyowatendekea. Na kwa hivyo ukitazama ni ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Sura hiyo ya 13 inamalizia vizuri na inanena juu ya vile Mungu alivyokuwa akiwaongoza wana wa Israeli, kwa sababu anasema vizuri ya kwamba katika sura hiyo ya 13 inaonyesha vile Mungu alivyowalinda hao wana wa Israeli, ya kwamba aliwaongoza kila siku, ya kwamba mchana nguzo la wingu halikuondoka, lilikuwa pamoja nao, na usiku ulipoingia ni ya kwamba nguzo la moto halikuondoka usiku mbele yao hao wana wa Israeli. Mungu aliendelea kuwa pamoja nao, Mungu aliendelea kuwalinda. Na kwa hivyo wanafika hapa, na ukiangalia kile kinachotendeka katika sura ya 14 ni ya kwamba wana wa Israeli wanaanza kumtetesha Mungu, kwa sababu wanamuuliza Mungu, je, wanafika mahali ambapo wananena na Musa na wanamuuliza Musa, je, ni kwamba hakukuwa makaburi ya kutosha katika ile nchi ya Misri tungeziko mahali pale, ukatuacha tuje hapa nyikani ili tuweze kufariki mahali hapa? Kwa hivyo Musa anafika mahali ana ungumu, kwa sababu hao wana wa Israeli wamesahau yale Mungu aliyokuwa ametenda. Na ndio sababu Musa anafika mahali ya kwamba yeye anamlilia Mungu, na kumulilia Mungu ni kwa njia ingine, ni njia ya maombi, ya kwamba Musa anamlilia Mungu, anamwambia tumefika katika ukingo wa Ziwa Nyekundu, na kwa hivyo hatuelewi ni lipi lingine tutakalolifanya. Na Mungu mwenyewe anapeana suluhisho, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema, na ndio sababu hatufai kufika mahali tukasahau yale Mungu ametenda katika maisha yetu. Ukiangalia ndio sababu ananena vizuri. Musa anafika mahali Mungu mwenyewe anamwambia mambo haya, anawaambia ya kwamba msiogope, simameni tu. Ukiangalia jambo hilo la kusipoogopa ni kumaanisha ya kwamba yule anayewaongoza ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye ana uwezo wote, ni Mungu ambaye hafiki mahali akashindwa. Na ndio sababu anawaambia vizuri ya kwamba simameni, simameni imara. Anafika mahali anawaambia msifike mahali mkatingizika, mbali simameni imara, ni kwa sababu ni mimi ni Mungu ambaye niko pamoja nanyi. Huyu ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa pamoja na hao wana wa Israeli hata katika ile nchi ya utumwa. Huyu ni Mungu anayemtuma Musa aende akawatoe katika ile hali ya utumwa waliokuwa nao. Huyu ni Mungu ambaye anafika mahali pale na anafanya majanga yaliyotendeka mahali pale, majanga yale makuu 10, ya kwamba kuonyeshana yeye ni Mungu mwenye nguvu. Lakini kwa sababu Farao na Wamisri walifika mahali ambapo hawakutambua ule utukufu wa Mungu, Mungu mwenyewe anafika mahali anasema vizuri ya kwamba nitafanya mioyo yao mingumu ili na hata utukufu wote ukanirudie mimi. Na kwa hivyo ni vyema kuelewa ya kwamba Mungu yule tunayemtumainia ni Mungu pamoja nasi, na ya kwamba huyo Mungu ni Mungu ambaye utukufu wake utaendelea na hata kuwa pamoja nasi. Hawezi akafika mahali akagawana utukufu wake na yeyote yule, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu ambaye ni muumbaji wa kila kitu. Ni Mungu ambaye alikuwepo, ni Mungu ambaye yupo sasa, na ni Mungu ambaye atabaki milele na milele. Kwa hivyo hawezi fika. Haijalishi hata mataifa mengine yanaweza kuwa na ujuzi ule mwingine wote, wanaweza kuwa na mambo yale ya hali ya juu ya aina yote, lakini vyema kukumbuka ya kwamba Mungu hawezi kugawana utukufu wake na mtu mwingine, kwa sababu yeye ni Mungu mwenyewe, ni kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu hizo. Na kwa hivyo anafika mahali ambapo anawaambia vizuri, msiogope, na anawaambia wale wana wa Israeli, jipeni moyo. Na ukiangalia jambo linalotendeka ni ya kwamba anasema simameni tu. Wakati mtu atakapokuja na kuambia usimame tu, anamaanisha ya kwamba yuko tayari na hata kushughulikia mambo yale unayoyahitaji, ya kwamba atatoa mambo unayoyahitaji, ya kwamba atakupa na mambo yale unayohitaji. Kwa hivyo lako wewe tu ni kusimama na kutazama na kuona yale yatakayotendeka. Na kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anamwambia Musa, anamwambia waambie hao na wao wana wa Israeli ya kwamba wasimame tu. Na wakati anapowaambia hivyo, anafika mahali ambapo anaendelea na anaonyesha vizuri ya kwamba hamfai kutingizika, hamfai kuogopa, hamfai kufika mahali ambapo mnahisi kama mambo yenyu yamekwisha. Kwa hivyo wakati wanapotazama nyuma na kuona lile jeshi la Farao linakuja, wanafika mahali wanaona labda hawana msaada mwingine, lakini Mungu alikuwa pamoja nao.
Na ndio sababu anaonyesha vizuri, anamwambia Musa, sasa imetosha, ni ya kwamba maombi unayoniomba imetosha, na basi nyosha fimbo yako, ya kwamba pale kwenye lile ziwa panapatikana njia. Ukimtazama Mungu wetu ni Mungu ambaye mambo yake ni makubwa. Na ukiangalia ni ya kwamba hii ni miujiza kati ya miujiza moja tunayosema miujiza mikuu, kwa sababu Mungu anafika mahali pale anawatengenezea njia kwenye maji. Inafika mahali maji hayo hayafiki mahali yakashikamana, bali anatengeneza njia na wanaanza kupita, na baada ya wao kupita anaacha na wao wana wa Misri waingie ndani, kwa sababu Mungu lazima angetimiza alilokusudia. Ni vyema kuelewa ya kwamba Mungu huyu tunayemfuata ni Mungu ambaye anapeana njia. Kwa mambo yote tunayokumbatana nayo ni Mungu ambaye anapeana njia. Ukiangalia jinsi alivyofanya ya kwamba kwenye lile ziwa anafika mahali anatengeneza njia ya wale wana wa Israeli kupitia, utaona ni picha ambayo inatuonyesha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema. Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko tayari kuendelea kutushindania katika hali zetu zote. Na kwa hivyo hatuwezi tukafika mahali tukasahau yale Mungu ametutendea. Ni mambo mengi Mungu ametutendea. Ukiketi chini utakumbuka mambo Mungu aliyokutendea na siku moja. Ukiketi chini utakumbuka na mambo Mungu aliyokutembelea na akakutimizia, kwa sababu huyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anapeana njia. He is a God of provision. He provides to us. He reaches a point whereby yuko tayari kuendelea kutushindania katika hali zetu zote. Na kwa hivyo hata nyakati kama hizo hatufai kuvunjika moyo. Nyakati kama hili, nyakati kama hizi la hata janga tunayoipitia, ni vyema kujua ya kwamba huyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anatushindania. Ukitazama wana wa Israeli wanapovuka kwenye hilo ziwa, ni ya kwamba wanafika mahali hata ndani yao wanahisi na wanasema kwa kweli ni jambo ambalo ni la kushangaza. Na ni kwa kweli, kwa sababu sura inayofuata wanafika mahali wanaimba wimbo Hosana Hosana, wanafika mahali wanamtukuza Mungu. Sura hiyo ya 15, wanaimba zile mistari ziko pale, wanafika mahali wanamtukuza Mungu kwa sababu ya jambo lile alilowatendea. Na kwa hivyo hata sisi tunafaa kujua ya kwamba Mungu wetu yuko tayari kuendelea kutushindania. Haijalishi ni mambo gani yatakayokuja katika maisha yetu, haijalishi ni ugumu gani tutakaoupitia, lakini jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba huyo Mungu wetu ataendelea kuwa pamoja nasi na ataendelea kutushindania. Wana wa Israeli wanafika mahali ambapo wanaambiwa jambo hili ya kwamba lenyu nyinyi ni kunyamaza na mnyamaze kimya. Wanafika mahali wanaambiwa nyinyi mtanyamaza tu kimya, ya kwamba anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hivyo Mungu mwenyewe pale yeye ndiye anayechukua ule ushukani, ya kwamba anawaambia sio nyinyi mjaribu kutafuta njia zenyu za vile mtakavyofanya, lakini Mungu mwenyewe atawapigania. Wapendwa, ni vyema tuendelee kumtumainia Mungu. Kuna mambo tutakumbatana nayo, kuna ungumu tutakumbatana nao, lakini jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba tunafaa kumtumainia Mungu. Jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba kuna mambo mengine tutafika ukingoni, na sisi tukifika kwenye ule ukingo hatufai kufika mahali ambapo labda tutatafuta njia zetu, lakini tunafika mahali tutamuinulia Mungu macho yetu na kumwambia Mungu, tafadhali tupe njia. Na Mungu mwenyewe anasema vizuri ya kwamba akifika ni kutupigania, sisi letu ni kunyamaza kimya, naye ni kutupa ule ushindi, kwa sababu ni Mungu mwenye ushindi. Kwa hivyo wana wa Israeli wanapata ushindi wao. Wana wa Israeli wanafika mahali wanamuona huyo Mungu akitenda jambo lile alilolitenda, kwa sababu ni Mungu ambaye hafiki mahali akashindwa. Na sisi pia tunafaa kujua ya kwamba haijalishi mambo tumeyapitia, labda nyakati za miezi hiyo, labda nyumbani, labda mahitaji yale tunayosema yanayohitajika ya kila siku, the basic needs, labda imekuwa changamoto, labda imefika mahali ambapo labda mambo umekumbatana nayo ni mambo mangumu, lakini kila tunafaa kukijua ni ya kwamba huyo Mungu wetu anatuwazia mema. Jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba huyo Mungu wetu yuko pamoja nasi. Na ukiangalia jambo lile Mungu anafanya ni ya kwamba Mungu anafika mahali ambapo Anawatunza wale wana wa Israeli. Because our God is a God of preservation. Yeye huongea juu ya remnants na anasema ya kwamba kuna wale wangu, kuna yale mabaki yangu yamebaki. Na kwa hivyo Mungu anafika mahali ya kwamba anawatunza wale wana wa Israeli. Wamisri labda walipotazama walijua hawa hakuna jambo lile watakalolifanya. Kwa wao na nguvu za hapa kidunia waliona ya kwamba wanaweza, kwa sababu wana magari ya farasi, ni ya kwamba wana lile jeshi lao, ni ya kwamba tayari ziwa limefika mahali pale limewazuia wale wana wa Israeli. Na kwa hivyo wakaona ya kwamba wale wana wa Israeli waliowafuata ni watu ambaye hawana nguvu yoyote, ni watu wamefika ukingoni, ni watu wamefika mahali wameshindwa, ni watu wamefika mahali wameinua mikono yao. Lakini Mungu mwenyewe alikuwa na suluhisho, ya kwamba Mungu ana suluhisho juu ya maisha yetu. Na ndio sababu anafika mahali pale anasema ya kwamba yeye ni mtunzaji mwema. He can continue preserving us. He can continue, keeping us and continue being together with us because he is a God who preserves. Na kwa hivyo kila tunafaa kufanya ni kumtumainia yeye. Wakati moja tuna nabii Elijah katika sura ya Wafalme wa Kwanza 19. Na ukiangalia kama kuna nabii ambaye alikuwa amefanya miujiza, Mungu amemtumia kutenda miujiza, ilikuwa ni Elijah. Lakini sasa inafika wakati mmoja ambapo Elijah anasahau mambo aliyowezeshwa na Mungu, ambaye Mungu alidhihirisha nguvu zake, ambaye Mungu mwenyewe alifika mahali pale na akapeana mahitaji yaliyohitajika, ambaye alifika mahali pale na akayaweka kama kumbukumbu, ili na hata tukumbuke na tukumbuke uwezo wa Mungu wetu. Anafika mahali amemtendea mambo, lakini unaweza kumbuka wakati mmoja katika sura ya Wafalme 1:18 mstari wa 22 ambapo Elijah anasema vizuri, anaonyeshana ile picha ya kwamba hajawahi kukumbatana na viongozi wa yule Mungu aliyekuwa akiabudiwa ambaye ni Baal na Jezebeli wakati wa mfalme Ahabu, ya kwamba anasema viongozi 450 kwa moja hakuwahi kukutana na wao waliokuwa wanampinga Mungu aishie milele. Ya kwamba Elijah huyo ndio yule bado anaongea, anasema ya kwamba hakuweza kufika, hakuweza I've never called down, hakukumbuka mambo aliyoyafanya ya kuita na hata moto kutoka mbinguni ukaja na hata ukachoma dhabihu wakati moja katika Wafalme wa Kwanza 18:37. Bado Elijah hakumbuki hayo. Bado Elijah hakumbuki ya kwamba yeye mwenyewe alifika mahali akaweza kukimbia kwa umbali ule aliokimbia, maili 25, na Mungu akawa pamoja naye. Mungu akamuongoza. Ya kwamba Elijah anafika mahali ambapo anasema vizuri ya kwamba hakuwahi kukutana na yule tunaita Jezebeli ambaye alifika mahali akamwambia, alitishia maisha ya Elijah. Elijah anafika mahali ambapo kuna mambo yale amemfunja moyo. Amefika mahali ambapo sasa hana lingine. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba katika hiyo sura ya 19 ya Wafalme wa Kwanza 19, anakimbia na anaenda katika ule mlima pahali pale Horebu. Na wakati anapoenda pale, yeye yuko tayari kufa. In other words, he forgot what God had done to him. Amesahau yale Mungu aliyomwezesha kuyatenda. Na kwa hivyo anaangalia, anaona ungumu ule uko mbele yake. Lakini naye Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kwa sababu wakati tunapofika kama wakati kama ule, wakati ambapo tunahisi tumeshindwa, ndio Mungu mwenyewe naye anafika mahali anaanza kujidhihirisha. Mungu mwenyewe anafika mahali ambapo yuko tayari na kuendelea kutuhudumia. Na ndio sababu anafika anamwambia Elijah vizuri, ni ya kwamba ni sawa, umetoroka yale umeyatoroka. Lakini anamwambia sasa basi naweza kupumzika. Anafika mahali pale, mahali ambapo alikuwa anaambiwa amka na ule. Eat healthy, have enough good rest. Mungu mwenyewe ananena pamoja naye. Mungu mwenyewe anafika mahali anamwambia ya kwamba ukimaliza haya yote nitakuwa na muda na wewe. Na baada ya huo muda Mungu mwenyewe anamwambia sasa enenda kwa kazi naliyokusudia. Kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Na kwa hivyo hata kwa muda ule tumepitia na yale tuliyoyapitia, ni vyema kujua haijalishi janga tumelipitia, haijalishi mambo ya hiyo COVID-19, ni vyema kuelewa ya kwamba changamoto zile zote tumepitia ni ya kwamba Mungu bado amebaki katika kiti chake cha enzi, na ya kwamba huyo Mungu wetu ametembea pamoja nasi hata katika hali ya ungumu mwingine tumepitia, bali ameendelea kutushindania, ameendelea kukutana na mahitaji yetu, ameendelea kutupigania na ameendelea kusimama pamoja nasi. Na kwa hivyo hata siku ya leo tujipe moyo, tuendelee kumuita Mungu pamoja nasi, kwa sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Kwa hivyo tusife moyo. Do not forget, usisahau huo ukuu wa Mungu wetu, kwa sababu ni Mungu pamoja nasi. Tuombeni. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tukikuinua, tukikutukuza na kusema ya kwamba unastahili sifa zote na utukufu wote. Ni asanti ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetuongoza kwa muda huo wote. Baba wa rehema, tumekuwa hatupo kanisani, Mungu wetu. Umeendelea Baba wa rehema kutuonyesha ukuu wako na nguvu zako. Umeendelea Baba wa rehema na kutupa mahitaji yetu yote. Umeendelea kutushughulikia, umeendelea kututunza na afya zetu, ya kwamba Baba yetu umebaki mwaminifu juu ya maisha yetu. Letu Baba wa rehema ni kukuinua na kukuomba Mungu wetu na kutusaidia tusikafike mahali tukasahau yale umetutendea Mungu wetu, bali tuendelee Baba wa rehema kukuimbia na kukutukuza na kuendelea na Baba wa mbinguni kila wakati, Mungu wa rehema, kuliinua jina lako na kusema jinsi ulivyo. Ni asanti Mungu wetu ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Ni asanti Mungu wetu ni kwa sababu utaendelea kutuongoza na utazidi kuonekana katika kila jambo. Tunakuinua, tunakushukuru, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amina, amina. Wasikilizaji wetu, Bwana wabariki sana, aendelee kuwa pamoja nanyi. Tunashukuru sana kwa sababu ya matoleo yenyu, sadaka na fungu la kumi na matoleo mengine ni njia ya kumwabudu Mungu wetu. Kwa hivyo tuendelee, tusichoke. Na pia tunashukuru wale pia wameweza kutoa misaada ya chakula na mambo mengine, Baba wa rehema, kwa wale watu ambaye labda wamekuwa na shida hapa na pale, tunaomba Mungu wetu akaendelee kuwabariki, akaendelee kuwa pamoja nanyi, akaendelee na hata kuwalipa kitu na kingine. Basi namba yetu ya paybill ni 331292. Tafadhali endeleeni pia kumwabudu Bwana kwa sadaka zenyu na fungu la kumi. Mbarikiwe sana, Mungu awe nanyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili ewe Bwana,